Faqad jaa fil hadithi, hakika imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jaa rajulun ila nabiyi sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja mpaka kwa Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye. Faqala ya Rasulallah, akasema huyo mtu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin idha ana amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani nnas, ewe Mtume wa Allah, nipe muongozo juu ya jambo, nifahamishe juu ya amal ambayo kwamba pindi ninapokwenda kuifanya hiyo amal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kunipenda na watu vile vile watakwenda kunipenda katika ulimwengu huu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, izhadi fi dunya yuhibbaka Allah, ipe mgongo dunia, Mwenyezi Mungu atakupenda. Achana na dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukupenda. Wazhadi fima inda nnas yuhibbaka nnas, na ujitenge na vile ambavyo vinamilikiwa na watu, watu watakupenda. Achana na vile ambavyo binadamu wenzako wanavimiliki ni vya kwao, kinai na kile cha kwako, ridhika na kile cha kwako, uwaachie watu vitu vyao wanavyovimiliki, basi watu watakwenda kukupenda wakati huo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Maja kwa nambari 4102. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha kwa nambari 944.